Muget ametuletea shilingi 200,000.
Ate siling 100, simen 100 ak cash 100.
Haya, Kiborek kwa M-Pesa 100 na 100 shilingi 200,000. Na Vuvuzela ameescort hawa. Bas, women rep wetu wa area akuje.
Kuna kitu nilisahau kusema. Unajua huko kwetu ni stronghold ya Chemitei. Huko kwetu nyumbani ni stronghold. So mtu yote mwenye anataka kiti hapa, chukua bearing kwa Chemitei. Mwenye anataka gavana akuja aongee na Chemitei ndio tuongee.
Hii mabroka wamekuwa wengi. Sasa yaani wewe Chemitei sasa umekuwa daraja. Mtu tu aje. Hey, watu ni wakora. Huyu msichana wetu mnamjua? Na hii ni wakati ya kazi, siasa muweke kando. Sawa sawa. Wakati ya kazi ni wakati ya siasa itafi. Karibu.
Na wajumbe wenzangu, leo tuko Kabarnet kusaidia waathiriwa la hili janga. Anasema asante sana mheshimiwa kwa kukuja hapa, na nimeona Mario ameshatangaza Chemitei ndio bearing. Sasa mimi nimwambia, hata nimemwona ameshika ile msichana anaitwa Sipeni siku hizi, yeye anashikilia. Nataka kuambia watu ya Baringo na watu ya Kabarnet, tunapoelekea hapo mbele kwa siasa, mimi nimekaribisha wamama wote ambao wanaomba kiti ya women rep waingie uwanja. Nimeona 30 walikuwa State House, bado tuko na wale wa independent, tuko na wakanu, na wakikuja kuomba kura msipigie wanduru, wasaidieni hawa, peeni hawa nafasi. Unajua mimi nimezoea hiyo kelele, mimi siku hizi sina maji kwa tumbo, lakini msichana mdogo kama huyo Sylvia ule alikuwa hapa na wengine wakikuja, jamani, wapee hawa nafasi kwa heshima, waombe kura. Hawa ni wasichana wetu, hawa ni warembo wetu, hawa ni watu ambao wametaka. Unajua wasichana ni maua, wakikuja nyumbani kukuomba kama baba ni mtoto wako. Sasa sisi tunaomba kama wamama, mimi mama county, wale wote kwa niaba yao na waombea kura ya amani. Wakikuja polepole, hata mimi nikuja nikiomba yangu msinipigie kelele. Tunataka kwenda tukijua siasa ni mashindano, sio adui, na urafiki. Leo hii tuko na huyu kwa sababu ya urafiki. Na unajua wale ambao wanataka kuomba kura ni wale watu wanataka kuwasaidia wananchi. Ingine, Mheshimiwa MCA wa hapa alisema kuna shida ya insecurity kidogo kidogo. Zamani tulikuwa na shida ya wizi wa ng'ombe na kadhalika. Siku hizi unaona mimi na Kamket tunashikana mkono, tunafurahi. Hata leo ameniambia nipitie huko kwake huko, nimemwambia unajua nimeona juzi umeshika sipen sana mpaka nikasema wacha kidogo. Lakini kwa yote tukiwa na amani itatusaidia sana. Kulikuwa na janga ilitokezea Marigat juzi. Kuna mtoto ambaye alikuwa mgonjwa na akabakiwa akiwa kwa kitanda hospitalini. Ninaomba OCS Marigat, nikiwa hapa Kabarnet, huyo mbakaji ni asionekane akiwa anatembea kwa miguu, pengine akitembea akiwa amepiga magoti, kwa sababu msichana mdogo wa miaka chini ya 20 aende hospitali kutibiwa, wewe umekuja kama caregiver, ati unajiita wewe ndio sijui mjomba wake, alafu unachukua hiyo advantage na kuumiza hiyo mtoto. Mimi naomba na wamama tusaidiane. Watoto siku hizi wanabakwa na kupewa mimba. Kwa hiyo mambo tusaidiane kama jamii ili tuweze ya ingine ni maneno ya bangi. Mheshimiwa Sudi, juzi tuliandika watu Maneno ya KDF. Yaani watu wanafika kwa kituo cha kuandikisha KDF, ati unarudishwa nyumbani kwa sababu wewe umekula bangi. Bangi inakurudisha ukose kazi. Kwa hii shida yote ya Salawa, ya wapi yote Tenges, unaenda huko unakosa kazi kwa sababu ya bangi. Lazima sisi pia watu ya Baringo tujiongeleshe vizuri. Na tunataka vijana waelewe maisha ni yao. Nikiwa hapa nasema tutasaidiana na viongozi. Leo ni siku ya kusaidia wale waajiriwa, na tunasema poleni sana, tutachanga zaidi na tutakuwa tunawatembelea kila wakati. Asante sana.
Haya, leta pesa yako. Pesa iko kwa Betty ama iko hapa? Ndio. Alafu Betty na mzee rafiki yangu wa Mathira mkaribia hapa. Shilingi 100,000. Asante sana. Betty sawa? Betty wa sawa. Come. Ni wewe nimeita. Pigieni women rep wa Murang'a makofi moja. Lakini mbona nyinyi mnakaa hivi hivi? Moja. Ehe. Karibu. Lakini bwana yake ako hapa, msiangalie na meno nyinyi vijana.
Asanti sana. Lakini Mheshimiwa Sudi, sikuwa nimekuambia useme niko na bwana hapa. Haujui nilikuwa nimepanga kujipanga kivipi. So hakuna kuchomeana. So jina ni Betty, mimi ni mwakilishi wa kina mama kule Murang'a. Kwanza nimekuja hapa kushikana na wale watu the victims, ama wale watu biashara zao zilichomwa na moto. Poleni sana. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na kwa marafiki wa Sudi, mimi ni yule wa karibu ambao wameokoka. I want to encourage you. Just like the way God restored Job, He's going to restore you. So don't give up, mfanye biashara yenu, na ile mchango kidogo tutakuja nao siku ya leo. Tunaomba ikuwe baraka kwa biashara zenu. Tunaomba mpate faida kwa biashara zenu. Mimi sitaongea ya siasa, lakini Jamatia, vile umesimama hapa, nimeona hii kiti ya women rep imeweza kukulea vizuri. Sasa wewe enda utafute kiti ya mbunge na tunajua utapata. Halafu hawa wasichana wadogo wakuje watafute kiti cha women rep na washikiliwe hapa. Alafu mimi nimetoka mlima. Bwanangu ni mjumbe wa huyo mtu mnaita wa Munyoro. Nimesikia hapa viongozi wanagawana. Nasikia Kiborek anasema yeye anaweza deal na Matiang'i. Nasikia Sudi anaambiwa deal na Kalonzo. Mimi naye bwanangu ninamuomba adeal na Gachagua. Mimi kazi yangu ni kupikia bwanangu, kuhakikisha ameshiba, ili akienda kudeal na yeye ana deal na yeye vilivyo. Mimi nataka kuomba kwa heshima. Senator, tunashukuru umetualika hapa na tunashukuru vile vile Sudi umeitikia tukuje na wewe siku ya leo. Senator wenu amechaguliwa juzi, hata hajajua choo ya bunge mahali iko. Naomba kwa heshima mumshikilie kwa maombi na mapenzi. Ashaanza kutengeneza marafiki na ni ametualika hapa tukuje tushirikiane na nyinyi. So tunaomba kwa heshima, please work with your senator, support him. Now thank you for even electing a UDA senator. Ya mwisho, chama ni UDA na rais ni two term, watake wasitake. Wakati sisi jamii ya Mkikuyu tumekuwa na rais mara mbili, Kibaki alienda two term bila kupingwa na mtu yoyote. Uhuru akaingia akashikwa na His Excellency Dr. William Samoei Ruto akaenda two term. Kwa nini wakati wa William Ruto ndio watu wanaanza kusema sijui maneno ya one term? Na niwaombe kwa heshima kina mama, kama watu wanakimbiza mtoto wetu, inakuwa ni kazi yenu kumshika zaidi. Muhakikishe hawa vijana, si kusema two term peke yake, kila kijana akuwe na ID, kila kijana aandikishwe kama mtu wa kupiga kura. Hiyo siku sisi watu wa Murang'a na Mathira ni ya kuongeza, ya kufinish, kumalo, tupeleke Rigathi nyumbani kabisa.
Agumoro bakiringo.
Betty Maina ametuletea shilingi 100,000. Sasa ni wakati wangu kukaribisha mjumbe wa Munyoro, mjumbe wa mwendawazimu wa Munyoro, ule chizi anaitwa Wamumbi.